Akikutana na viongozi wa chama cha Ford Kenya kutoka katika maeneo bunge na wadi mbalimbali, Seneta wa kaunti ya Bungoma David Wakoli amesema kwamba chama cha Ford Kenya hakitavunjwa kwa vyovyote vile.
Kenya!
Simba, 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 usawa, haki na ukweli.
We are not dissolving, breaking, or at most suffocating Ford Kenya.
Yes. Not now, not tomorrow.
And not in the near and long term future.
Until further notice.
Wakoli aliyesema haya katika hafla iliyoandaliwa nyumbani kwake Kisuli katika wadi ya Musikoma, eneo bunge la Kanduyi, na kuongeza kwamba japo kumekuwa na changamoto hapa na pale, amewahimiza wanachama wa chama cha Ford Kenya kusalia wima kukitetea chama hicho na kukiboresha zaidi.
Penye mko kaeni imara na mjiamini kwamba we have the stakes and what it takes to take the presidency of the Republic of Kenya.
Seneta Wakoli aliwaahidi wanachama kutoka maeneo mbalimbali nchini kwamba uongozi wa chama hicho unatazamia kufanya mikutano ya dharura na vilevile kuandaa uchaguzi wa chama hicho katika maeneo mbalimbali ili kuwepo na viongozi wapya.
We will now begin grassroots meetings. Tunaelewana? Ile mikutano tulikuwa tunapiga huko nyuma tutaianza iwapo tumepanga nyumba yetu. Pale ambapo kuna nafasi haijajazwa, kama nyumba ya Musikoma tutakaa, kama ni Khasoko mtakaa, kama ni Bumula mtakaa, kama ni Malakisi mtakaa. Tunyoosha haya maneno. Saa ile tunakuja mapambano, kikosi ni kimoja, injili ni moja na imani ni moja. Sasa you have our total support. Enywe kupasi yasi. Oya bandu beche musiasa. Yesi yesi wenya kuima bu MCA, bring them. MP, bring them. Kwa sababu tutakuwa na mchujo ambao ni wa usawa, haki na ukweli. Mimi nitakuja from here, I will come to each sub-county of Bungoma. Nyinyi wenye mmeita hapa na wale wengine ambao hawako. Because in any planning lazima kuwe na continuity, uendelevu wa agenda. Sawa? So mnaporudi mkikaa na wao mnawajuza.
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.